Nikuvute, give and take.
Haya, tunapata kutoka kwa upande wa social media, manake vituo hivi vina ufuasi mkubwa sana hata kutoka diaspora. Kwa hivyo maswali yanakuja hapa. Mheshimiwa Evans Kakai anauliza, uliza Mheshimiwa Musalia Mudavadi, UDA started in Bungoma via a by-election. Why is it that the pioneers were abandoned? He's my good friend though. Anasema hivyo, baadaye ni rafiki. Alafu huyu Timothy Wahungu anauliza about the status, not the university that was to come at Vokoli. People relocated during the Kenyatta regime, but nothing up to now. Also ask Mheshimiwa about the Kapsabet Chavakali Road. It's in a very bad state. Halafu huyu anasema Mheshimiwa Mudavadi is in the right trajectory, ashikilie hapo hapo, from Honorable Omar Swale. Halafu huyu anasema, good evening Bwana Wanyonyi na crew yako. Please ask PCS Honorable Musalia, has President Ruto promised him power after 2032? That's why he's insisting Western people to join UDA. Has promises the president made fulfilled in Western? Bishop Ignatius Wangila.
Kwanza nataka niambie rafiki yangu Evans Kakai, he has not been abandoned. Na tunatarajia kabisa tushikane ili tujenge chama cha UDA.
Ndio.
Kwa wale walitoka eneo ya Vokoli pahali tunatarajia mambo ya chuo kikuu na kadhalika. Nataka niseme kwanza kupitia kwa cabinet process, walipoenda kule upande wa Shaviringe na Shiru, tumesukuma hata mswada umepita kwa bunge ili wale walikuwa hawajalipwa riba yao, yani compensation, watapata compensation, na hayo mambo yako advanced kabisa. Hata wakati kulikuwa na fencing ilikuwa ikifanyika huko, walihakikisha kwamba hawakukuwa fenced ndani ya forest. Ilipita vizuri kwa sababu wanatambulika kwamba walipeana mashamba yao kwa serikali ama kwa institutions za serikali, mashule, district headquarters, hospitali na kadhalika. Kwa hivyo wanatambulika, na hivi karibuni tunatarajia Mheshimiwa Rais atakuja kuwapatia title deeds zao. Process lazima ipitishwe kwa kisheria. Na kuhusu chuo katika Vokoli, kuna mjadala unaendelea ama mazungumzo yanaendelea na vyuo vikuu haswa Kaimosi University, vile watashirikiana na hiyo mambo ikamilike. Kwa hivyo process inaendelea. Kwa barabara ya Kapsabet
Chavakali.
na Chavakali, mimi nakubaliana, napita hapo. Hata nilipotoka nyumbani nimepita hiyo barabara, na kuna sehemu ambazo lazima zirekebishwe, na kupitia kwa mpango wa securitization, mimi nataka niwaambie kwamba hiyo barabara itarekebishwa. Okay. Kulikuwa na nini kingine?
Ule utendakazi
Huyo bishop mwenye ameuliza kwamba unaenda kuwa kushika utawala wa Kenya 2032 baada ya Rais Ruto.
Kwa mapenzi ya Mungu, nikiwa na afya njema, mimi najipanga, nitakuwa kwa kinyang'anyiro, na ndio kwa sababu naambia watu tujipange sasa, mapema ndio best. Tujipange sasa, tuwe katika chama ambacho kina footprint kubwa kitaifa. Ukiwa utatafuta tikiti hii kwa chama cha kitaifa kikubwa kama
UDA.
UDA, mara moja uko kwa footprint ya Rift Valley, unaingia kwa footprint pahali popote UDA iko. Sasa wewe ikiwa uko kwa mtumbwi, footprint yako itakuwa namna gani katika hizo sehemu zingine? Na mimi nimejenga chama, najua Wale mara nyingi ambao wanazungumza ati oh, nini nini nini, ukiwaambia waendeshe chama hawataendesha, lakini wanakuwa wataalamu wa kisiasa, lakini wanataka kutuhusisha kwa mitumbi mitumbi. Mimi nataka nia yangu ni kuhakikisha kwamba uchumi wetu katika eneo hii unabadilika.
Nama,
Na kubadilisha huo uchumi, nataka tuwe na umaarufu zaidi kwa siasa zetu katika eneo hii. Na mimi nataka niambie watu wa magharibi, msicheze. Mkisonga kando hivi, wengine wataingia.
Okay.
You know, power abhors a vacuum. Sisi tunawaambia tujiunge hapa, na watu wana sita sita. Mumeona mikutano ya Kondele sasa? Ndio hiyo, wanajipanga. Hapa mnaniuliza maswali, bado mnaniuliza maswali, mnaniuliza maswali, na wale jamaa grassroots huko wameona dalili mara moja, hawachelewi. Na hapa bado tunauliza haya maswali. Kwa hivyo tukichelewa, tukizidi kusita sita, I can tell you, wengine watasema hawa jamaa bado wanajikokota, wasonge kando, sisi tuingie pale.
Nani wa kulaumiwa kwa kujikokota? Nani wa kulaumiwa?
Wale ambao bado wanafikiri kuna njia nyingine tofauti isipokuwa UDA.
Namna,
Tafadhali, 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 mwelekezi ananieleza hapa, ananieleza tuweze kuguide the conversation, manake kuna muda ambao unaenda. Kwa hivyo tungependa kwanza, naelekezwa kwamba tunaingia sehemu ya pili ambayo itakuwa fupi kidogo kuhusu swala la Singapore. Lazima upate kuongelea, mheshimiwa, lakini unaweza chukua dakika 2 ukasummarize ujumbe wa Waluhya kuingia kwa chama cha UDA kwa Kiluhya. Labda wakupate vizuri.
Ndeba Abaluhya bamumbuliza. Kuburi kuchereba da. Kuhambane, kwingire mu UDA, kube n'izinguru, chigira nukumenya kuhanda ku byama bikuzuzu hivi na zisehemu zindi zihambana n'ibyama binene, kurachereba, kuratigera inyima, na kurora ku kindu kyosi hambere hakuziza yada. Kwinzi mbola bamumbuliza ku ziredio ziosi zibe hano. Numuyanza mbole bandu betu ndi kibara kigirung'ana na kibara kinyagura. Nukuchereba kuratigera inyima. Kwakasala madiku manyingi kutigera inyima chigira mahangari. Nenzi manya mbola bandu ndi, omanye kwayanza Ibiblia sana, rubaga rwetu rwa magharibi. Na bamanya babora ndi Thomas yabolwa ndi utabugila kudawe paga udire mumbara. Na inzi manya ngubazi mpaka mambora ndi nimbenza lara Thomas uyu afana yari Muluhya. Chigira kari mang'ana gabe haburabu kukiteba nandi mola gabe burayi. Na inzi mbola kwingire mu UDA chigira yewe kibara kihenzi. Na bwami butura Sugoi bweleke buzi ino. Niba ni Mururu, niba ni hai, buzi. Nazo buzi ni kube hai hala. Mwingire mu UDA.
Ai, asante sana mheshimiwa, bila shaka umekichapa vizuri sana. Wale mliofikiria kwamba Musalia Mudavadi anakaa majuu sana kwa sababu ya wizara ya mambo ya kigeni.